Mambo vipi ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Baba Levo ameweza kuingilia kati sakata ambalo linaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii. Sasa sakata hili ni kuhusiana na Zuchu kuperform kule nchini Nigeria. Katika performance hiyo tunaona mambo mengi yameonekana kutokea, lakini kubwa hapa ambalo limenileta hapa ni kuhusiana na alichokizungumza Baba Levo akisema kabisa kwamba huyo kijana kazi itaota, yani kibarua kitaota nyasi, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kijana huyo alikuwa amenogewa. Sasa yeye Baba Levo aliweza kuposti show hiyo ya Zuchu kipande kidogo, akaandika yani huyu Zuchu ni hatari sana, very nice good voice, hatari sana, Kiingereza cha Baba Levo. Akaandika kuhusu hilo lidogo lililomshikashika litaingia matatizoni, kwamba adhabu atakayokutana nayo huyo dogo janja kumshika Zuchu katika maeneo fulani ni kitu ambacho kitamuingiza katika matatizo. Lakini sasa inasemekana kwamba huyu Zuchu kwa namna moja ama nyingine jambo ambalo lilikuwa linamkera sana akiwa katika stage linaonekana kabisa kwamba alikuwa hayuko comfortable kwa jinsi ambavyo yule jamaa alikuwa anapitisha mikono kushoto kulia, juu mpaka chini, sehemu nyinginezo, kitu ambacho kilimfanya Zuchu kujisikia vibaya mpaka akaamua kutoa mkono yule jamaa. Lakini sasa Baba Levo anasema kwamba huyu jamaa maanake huyo jamaa aliyemshika Zuchu maana yake ni kwamba ameleta balaa zito. Maana yake Diamond hicho kitu huwa hakitaki hata kidogo. Nikukumbushe tu, sio Baba Levo tu, hata Mbosso Khan aliwahi kusema kabisa kwamba wakati wanashuti nyimbo pamoja na Tanasha, Diamond aliweza kumpa masharti Mbosso kwamba she's my wife so don't touch her, kwamba yule ni mwanamke wangu, ni mke wangu, kwa tafadhali naomba usimshike. Anafahamu kabisa Mbosso ni mkurungwa, huwa hachezi mbali na fursa. Kwa hiyo maanake Baba Levo ni kama anajaribu kumchongea Zuchu kwa Diamond kwamba alichokifanya Zuchu maana yake ni kwamba kitamletea shida, pengine Diamond atakasirika na kwa namna moja ama nyingine litaleta balaa zito. Pengine labda Diamond anaweza akaamua sasa Zuchu aweze kukaa pembeni kwa sababu ni kitu ambacho huwa Diamond huwa hapendi. Sasa Zuchu alikuja kureply akaandika tu emoji za kucheka na watu wakaja chini wakakomenti. Mmoja akasema unajua afu unajua tena. Mwingine sema vimba nimekujibu on behalf, ukivimba utapasuka. Mwingine sema Zuu wangu kweli nakupenda mama, leo si unijibu tu. Haya, mwingine sema mwenzako alikuwa anahakikisha kama mimba ipo, umemtoa mkono jamani. Kama wengine wanasema kabisa kwamba pengine kuna ujauzito. Mwingine akasema sema umemumbua mwenzio sio poa. Aha, Zuchu wanacheka kwa unajua hamna kitu hapo. Haya, mwingine anasema acha unafiki, kapuyanga sana tu. Zuchu kuimba hajui, sijui imekuwaje akatoboa. Mwingine anasema Zuchu kuimba live bado sana. Yaani kuimba live ni bado sana. Haya, mwingine anasema kweli sana. Naamini ya MTZ ni mkali kwa live, alafu wachafu wakali wa brand tu. Mwingine anasema kwamba live performance Bongo sisi bado sana. Manake performance aliyoionyesha Zuchu ni performance ambayo iko very low quality. Low quality. Mwingine sema Baba Levo, ila hiyo very nice good voice kukaa kote na Mondi na Silent Ocean bado combination za words hujajua tu. Haya, ndo very okay. Mwingine sema huyu dancer sijui kama kalala salama jana. Mwingine sema Zuchu anaimba vizuri kuliko Harmonize. Akamalizia kwa emoji ya kucheka. Mwingine akaja hapa akasema kwamba bora Zuchu hata wanaelewa nini anaimba. Sasa Sara anawaimbia upo nyonyo na siri hawajui what's meaning of nyonyo list. Haya, mwingine anasema Sarafina ndo kaiwakilisha nchi vilivyo. Kuhusu jukwaa, yule binti ni Beyonce mtupu, ni vile tu hana chawa maskini, ila superstar mno. Mwingine anasema hivi haya, kwani si tushapatana na huyu ndo queen wa Tanzania? Tushapatana. Kwa hiyo we unahisi pengine Zuchu kushikwa na yule jamaa inawezekana akamletea matatizo kwa Diamond. Wewe dondosha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza na kukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.